Inasababisha umaskini kwa familia, lakini hata kwa taifa. Nilikuwa nafuatilia data zinasema kwamba mapato ya pombe kwa ujumla ni takribani yani industry ya pombe inachangia angalau asilimia 3.3 za mapato, asilimia 2 hadi 3 za pato la mataifa mengi. Na nikaangalia hapa Tanzania, data za Tanzania Breweries zinasema kwamba pombe inachangia at least kama asilimia 1.5 ya pato la taifa letu kama Tanzania. Sasa ukiangalia hiyo rate, alafu uangalie na madhara yanayotokana na pombe, WHO akasema kwamba pamoja na kwamba pombe inachangia kiasi fulani mapato kwenye uchumi, madhara yanayotokana na pombe ikiwemo ajali, kupungua kwa nguvu kazi na mambo mengine yote, gharama ya mzigo kiafya ambao unatokana na magonjwa yanayochangiwa na pombe unaleta hasara karibu ya asilimia 3.3 ya mapato ya taifa kwa sababu tu ya vitu ambavyo viko associated na pombe. Lakini pia haiishii hapo. Ukija kiroho, pombe ina madhara gani? Kiroho pombe inakutenga mbali na Mungu. Biblia inasema kwamba walevi hawataurithi ufalme wa nani? Hawataurithi ufalme wa Mungu. Walevi, walafi, wasengenyaji hawatashiriki ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa mtumiaji wa pombe, elewa tu kwamba kama we ni mlevi umejiweka kwenye hatari ya kuukosa ufalme wa nani? Wa Mungu. Na katika kitabu cha Methali anasema kwamba mvinyo udhiaki na akosaye katika hayo hana nini? Hana hekima. Na sasa tunaambiwa kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha hekima. Kwa hiyo kama hauna hekima, maana yake haumchi Bwana. Sasa twende moja kwa moja kwenye athari za pombe kiafya. Pombe inahusishwa na kuongezeka kwa hatari ya magonjwa takribani 200 kwenye mwili, ikiwemo magonjwa ya ini na saratani. Hii ukimwi si moja kwa moja, lakini inaweza ikachangiwa kwa njia ambayo si ya moja kwa moja, kujihusisha na tabia hatarishi. Sasa pombe inasababisha mtu asiwe na kumbukumbu nzuri, awe na mabadiliko ya mara kwa mara ya hisia, tunaita mood swing. Inasababisha pia upotevu wa kumbukumbu, dementia, uwezo wa ubongo kufanya kazi unapungua. Lakini kingine inachangia kwa kiwango kikubwa shinikizo la juu la damu. Mtu ambaye anakunywa pombe yuko kwenye hatari kubwa ya kupata kiharusi ama stroke. Lakini mtu anayekunywa pombe ndio wahanga wakubwa wa homa ya ini. Kuna alcoholic liver cirrhosis, hiyo ni ugonjwa wa ini unaotokana na pombe ambao huwa unapelekea pia kansa ya ini. Lakini hata homa ya ini type A inahusishwa pia kwa karibu na watumiaji wa pombe. Lakini pia kwenye tumbo, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilidai kama sababu ya kutumia pombe, lakini sayansi inatueleza kwamba pombe inasababisha shida kwenye tumbo, inachangia vidonda vya tumbo, lakini inachangia pia chronic gastritis, kwa sababu ile alcohol inapofika kwenye ukuta wa tumbo ina ujeruhi. Na mimi wakati nafanya kazi ya kutibu hospitali, nimewahi kutibu watu ambao wamekuja na dalili ya kutapika damu, choo cheusi. Ukiuliza unatumia pombe? Ndiyo. Kwa nini? Ule ukuta wa tumbo unaharibiwa kwa wepesi zaidi na pombe. Lakini pia pombe inaathiri mapafu, inapunguza kiwango cha nitric oxide. Nitric oxide ndiyo inayoyasaidia mapafu kunyumbuka kwa urahisi. Unajua pombe inapoingia mwilini inasambaa hadi kwenye mapafu, na ndiyo maana mtu kama ni mlevi ukikaa naye karibu, akipumua tu utasikia nini? Utasikia harufu fulani ya pombe. Lakini pia pombe inapelekea udhaifu kwenye misuli. Ndiyo maana watu wenye shida ya pombe pia wanakuwa wanatetemeka tetemeka. Kutetemeka huku ni kwa sababu imeathiri kwanza sehemu fulani ya ubongo inayohusu na kucontrol movement yako kwa ujumla, kwa sababu ndio maana unaona mlevi anakuwa anafanya nini? Anayumba yumba, kwa sababu ukiitumia inaenda ina affect sehemu ya ubongo ambayo ina control movement. Lakini pia inaathiri misuli moja kwa moja. Mtu anakuwa ana misuli ina badala ya kuwa na misuli mizuri, basi misuli mizuri inakuwa repressed na mafuta, lakini pia anakuwa na udhaifu. Lakini jambo lingine, kansa zote, acha tu kansa ya ini, kansa nyingine zote bado zinahusishwa kwa kiwango kikubwa na matumizi ya pombe. Wakati tunasoma udaktari, ukikutana na kesi ya mgonjwa mwenye kansa, yule chifu anayekusimamia akikuuliza swali, umemuuliza huyu mgonjwa maswali gani? Ukimwambia nimemuuliza A B C D, Ukisahau kuuliza matumizi ya pombe, huo mtihani unafeli. Ukisahau tu kuuliza huyu mtu anatumia pombe au sigara, huo mtihani umefanya nini? Umefeli. Ili kuonesha userious kwamba hiki ni kitu ambacho kinasababisha changamoto kwenye nini? Kwenye afya ya mwanadamu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo hakuna manufaa yoyote katika kutumia pombe. Na tafiti za hivi karibuni, zamani wakati tunasoma soma tulikuwa tunaambiwa kwamba labda mwanamke atumie chupa 3 kwa wiki, mwanaume atumie angalau chupa 4 kwa wiki, hicho ndicho kiwango salama. Lakini tafiti za hivi karibuni zinakiri kwamba hakuna kiwango salama chochote cha pombe, na haijalishi ni aina gani ya nini ya pombe, kwa sababu pombe iwe ni ya kienyeji, iwe ni ya kisasa, iwe ni ya kiwandani, zote zina sifa moja tu, zina contain alcohol, na hiyo alcohol ndiyo inayoleta shida kwenye mwili na kusababisha matatizo hayo yote, ukiachana na kiafya, kiuchumi, kijamii, lakini hata nini, hata kiroho. Kwa hiyo mimi ninatoa wito kwa wote ambao mnanisikiliza kwamba huu ni wakati umefika tufanye maamuzi ya kuachana na matumizi ya pombe. Hata wale wanaohisi labda